Unaamka asubuhi, hili ni bao la asubuhi. Iwapo basi utaamka asubuhi, we ni mwanaume, umeamka asubuhi, kitu cha kwanza umeamka, badala hata kuamka kuomba, umeinama kufikiria in deep, unafikiria in deep thoughts. Ya? Yaani uko kwenye mawazo makubwa sana. Sababu 12 zinazofanya watu wengi kuwa maskini na suluhisho lake. Ndio maana kuweza kwamba nakuletea bao na vile vile chuma iko ndani. Sababu 12 zinazofanya watu wengi kuwa maskini na suluhisho lake. Asubuhi ya namna hii, kitu cha kwanza, madeni mabaya. Kuna madeni mazuri yanayozalisha. Kuna madeni mazuri yanayozalisha na kuna madeni mabaya ya anasa. Epuka madeni ya simu mpya, nguo au starehe. Tumia deni tu pale panapozalisha kipato. Tumia deni tu pale panapozalisha kipato. Hicho ndio kitu cha kwanza. Kitu cha pili, kuishi juu ya kipato chako. Kuna watu wanaishi juu ya kipato chao. Umaskini hukua pale mtu anapopata 100,000 ama 10,000 za Kenya ama 100,000 za Tanzania na kutumia 120,000. Wewe umepata 100,000, mbona unatumia 120,000? Hii ya juu nani atalipia? Fanya bajeti ya hakikisha kwamba unahakikisha angalau 10% ya kipato chako inabaki mkononi mwako kila mwezi. 10% inabaki kwenye mikono yako. Mfano, unaingiza shilingi 50,000, hakikisha 10% ya 50,000 inabakia kwenye mkono wako. Unaingiza shilingi 500,000 za Tanzania, jitahidi angalau 50,000 za Tanzania inabaki iwe katika akiba yako. Hiyo ndio, huo ndio unaitwa akiba na uwekezaji. Ya wewe usiwe unakula zaidi ya vile unaingiza. Ya namba 3, kushindwa kuwa na mipango. Usitumie akili ya mwezi huu pekee. Panga ndoto zako kwa miaka 5, miaka 5, miaka 3 au hata miaka 10 ijayo. Kisha anza kutengeneza hatua baada ya hatua. Namba 4, kwamba kutumia muda vibaya. Muda ni mtaji, msikilizaji. Huwa nasema kila wakati, muda ni mtaji mkubwa kuliko pesa. Wewe ambaye uko na muda kijana, unashinda mzee ambaye ako na pesa. Narejelea ndio unielewe. Wewe ambaye uko na muda kijana na una pesa, unashinda mzee ambaye ako na pesa na ana muda. Anakimbizana na muda. Angefanya vitu na hakufanya. Na masaa ya kumwambia kwamba wifi ya Zayuni, wifi ya Zayuni, naanza kupiga kengele. Wifi ya Zayuni, wifi ya Zayuni, wifi ya Zayuni. Ndio maana kuna wakati ambapo nimekuletea hapa nikikufahamisha utafiti ulifanywa kwa watu 5 ambao walikuwa wamebakisha wiki 12 waage dunia. Walitoa maoni yao tofauti sana. Watu wengi wanaanguka si kwa sababu hawana kipato, bali kwa sababu wanapoteza muda mwingi bila mpangilio. Pangia muda wako, muda wa kusoma kuwa, muda wa kufanya kazi fanya, muda wa kufanya maono yake yapanuke fanya. Pangia muda wako, hauna muda. Ukiwa kijana, fanya kazi. Namba 5, kutokujifunza na kubadilika. Elimu na ujuzi havipotei. Mimi kuna vitu nilijifunza kitambo na vifanyia kazi sasa hivi. Kuna wakati wengine nilikuwa na tumwa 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 nyingi sana. Hiyo tumwa tumwa nilikuwa najifunza vitu na vifanyia kazi sasa hivi. Na hakuna naye nipiga kiboko kwamba fanya fanya. Lakini wakati huo nilikuwa naona ni kama ai bwana, yaani kwa kampuni nzima mimi ndio nimeona kwa nini nimechukuliwa aje? Lakini vitu ambavyo nilikuwa na tumwa tumwa nyingi na kufanya sasa hivi ndio navifanyia kazi. Kadri unavyojifunza study mpya na masomo ambayo umejifunza kutoka shule, ndivyo unavyoongeza thamani yako sokoni. Umaskini si ukosefu wa pesa pekee, bali ni ukosefu wa maarifa ya kujifunza na kujikuza. Hiyo ndio inasababisha umaskini. Umaskini si ukosefu wa pesa, bali ni ukosefu wa maarifa. Wewe huna maarifa, wewe ni umaskini wa akili. Na kujifunza, umekataa kujifunza. Jifunze kusoma vitabu, kuhudhuria mafunzo. Ndio maana nakuletea mafunzo kama haya.
Kufuatilia video kama hii ambayo nataka nikutupie kwenye mtandao, ama kusikiliza redio ya Radio Fortune Africa wakati huu. Habari kuhusu masuala ya kifedha badala ya burudani pekee. Watu wanapenda kufuatilia burudani zaidi kuliko kusikiliza vitu vinavyowajenga na vichekesho ambavyo vina maana. Mfano, elimu ya uwekezaji, UTT ama EMIS, hisa, hati fungani. Wewe hati fungani inakuwa namna gani? Uwekezaji kwenye assets za na kadhalika. Unawekeza vipi katika assets na kadhalika. Ni vitu ambavyo unahitaji kuweza kujifunza. Namba 6, kushindwa kuanza kwa hatua ndogo. Umaskini hauwezi kuondoka kwa mshahara pekee au mambo tu, hapana. Umaskini hauwezi kuondoka kwa mshahara pekee au mambo tu, hapana. Hata kama ni kuuza juice, unauza sharubati, ama biashara ya mtandaoni, ama chips, wewe unauza hivyo vibanzi, ama mitumba, unauza mitumba, nguo zile za kuukuu zile za mitumba, au huduma ndogo. Biashara ni daraja la kutoka kwenye umaskini. Wale ambao wanafahamu wanaelewa. Unaotegemea mshahara kwamba unaenda kwenye mjengo, unafanya mjengo, ni chakula unatafuta pale. Haitakusaidia kutoka kwenye umaskini. Wao ambao wameajiriwa, hiyo kazi itakusaidia tu kuweza kukimu mahitaji yako ya siku na ya mwezi. Haiwezi kukusaidia kuweza kuondoa kwenye umaskini. Kutotumia mitandao kuingiza pesa. Watu wengi bado wanaona simu kama chombo cha kuangalia status. Wewe unakuwa na simu kubwa hapo umebeba inakufinya, lakini haujui ni kompyuta. Lakini unaweza kuanza kufanya biashara mtandaoni, kuuza bidhaa, kutoa huduma, kufanya affiliate marketing, vitu ambavyo vinaweza kusaidia. Ndio umeajiriwa, lakini unafanya vitu vya mtandaoni, kuuza bidhaa, kutoa huduma, kufanya affiliate marketing. Wengi wanaingiza zaidi kupitia Facebook, TikTok na Instagram, hata YouTube kuliko mshahara wa degree holder. Kuliko mshahara wa degree holder ambaye anasubiria kuandikwa kazi akitembea na makaratasi kwa barabara, akipanda mabasi asubuhi kwenda kutafuta kazi. Wengi wanaingiza zaidi, wanajiposition tu vizuri, alafu baadaye unapata kwamba mtu anaanza kuingiza kupitia Facebook, kupitia TikTok, Instagram, kupitia YouTube kuliko mshahara wa degree holder. Namba 8, kuendekeza starehe. Wewe umeendeleza tu starehe zako. Maskini wengi hutumia pesa leo kwa starehe badala ya kuwekeza kwa kesho. Hao ndio maskini. Ukiwekeza kujizuia leo, ukiweza namna hii kujizuia leo, wewe umejizuia tu leo, kesho utaishi vizuri zaidi kwa sababu umejizuia leo. Lakini maskini wengi hutumia pesa yao leo kwa starehe badala ya kuwekeza kwa kesho. Wakiona mtu anawekeza, unaona kama huyu ni mshamba sana, ni mtu ambaye hafikiri. Kitu cha 9, kushindwa kukaa na watu wenye maono. Umaskini mara nyingi huendelezwa na circles mbaya. Watu ambao wameshindwa kwenye maisha, kama ni marafiki zako, wewe huna kitu cha kufanya pale. Wewe tu vile vile ukitembea na maskini 10, na hata kama ulikuwa una chembe-chembe za utajiri, wewe ni maskini wa 11. Haukuhesabu vizuri. Ati maskini ni wangapi? Wako 10. Wewe hukuhesabu vizuri, sema tuko 11. Ukitembea na matajiri 10, hata kama una kitu kwa mfuko, wewe ni tajiri wa 11, milionea wa 11, na hata umelala njaa kwa sababu unatembea na matajiri 10. Tembea na wanasiasa 10, wewe ni mwanasiasa wa 11. Tembea na watu ambao wana maono ya mbali, wewe ni mtu wa 11 kama ni katika grupu ya watu 10. Sakosi yako inakaa namna gani? Ukikaa na vipofu utajifunza kutembea gizani. Wewe kaa tu na vipofu, utajifunza kutembea gizani. Na ndio maana mtu alikuwa ni mzuri, leo anatembea na watu ambao ni wezi, anaanza kuiba kidogo kidogo. Anatembea na watu walevi, alikuwa si mlevi, anaanza kunywa kidogo kidogo. Anatembea na washerati na hakukuwa msherati, anaanza kudanga. Kwa sababu anatembea na watu ambao wanadanga, ataanza kudanga pia naye. Ukiwa na marafiki wa starehe pekee, unabaki pale pale. Ukiwa na marafiki wanaopanga mikakati ya kibiashara na uwekezaji, akili yako inafunguka. Mimi marafiki wangu wengi sana ni wanahabari. Wengi. Tena wanahabari wa mashirika ya kimataifa. Ndiyo, mimi sijafanya kwenye shirika la kimataifa, lakini nimeleta shirika lile la kimataifa karibu na mawazo, na ndio naifanyia kazi sasa hivi. Nashukuru Mungu kwa elimu ambayo nilisoma kutoka Bournemouth Uingereza.
ya masuala ya communication haya. Lakini hiyo peke yake haingeweza kunifanya basi niweze kuzamia mazima mazima kwenye vitu ambavyo navifanya. Kwa sababu pale wasema kwamba enda anzisha makampuni, enda anzisha kitu, usitegemee kuajiriwa. Kuajiriwa ni kuzuri, lakini unapata experience. Ya, mzungu akikueleza kitu anamaanisha. Lakini haimaanishi kwamba sasa ingekuwa ni mwisho pasipokuwa na marafiki ambao watanichochea kufanya vitu ambavyo navifanya. Na ninapofanya pia nao wanakuwa na wanachochewa katika hatua moja kuanza kufanya vitu. Kwa sababu wanasema kama tunamuona yule na anafanya, mbona tusifanye? Ukiwa na marafiki wa starehe pekee unabaki pale. Ukiwa na marafiki wanaopanga mikakati ya biashara na uwekezaji, akili yako inafunguka. Hawezi kaa mahali moja usema kwamba mimi niko pale, hapana. Akili inafunguka. Kuchelewa kuwekeza. Hili ni somo ambalo mama yangu mzazi aliniambia siku moja, umefukuzwa kwenye kazi lakini haujafukuzwa kwenye akili yako. Kwa na mkutano mmoja sana naye pale nyumbani, maneno ambayo aliyazungumza akasema kwamba anza hata kama ni kuuza nini spare parts za pikipiki, kwa sababu ya kuendea kwenye ndoto yako kubwa hii. Nitakuwa dunia hii kukuombea ama nitakuwa malaika nikitazama ninachofanyika. Usielewe kwamba haiwezekani, inawezekana. Lile neno limenichochea kuishi ndoto hii. Usisubiri uwe na mabilioni ndipo uwekeze. Maneno ya mzazi Queen Elizabeth Endesha alipumzika, lakini maneno haya yalibaki yamenitia hamasa fulani sana. Hisa mifuko ya pamoja, mfano labda naweza kuwa natafuta na UTT ama EMIS, labda ni kule Tanzania, hati fungani au hata kuku wa kienyeji ni uwekezaji. Wewe ukiona mtu amefuga kuku wa kienyeji unaona kwamba yeye hana mbele hana nyuma. Hiyo kuku ya kienyeji hata kama ni moja, anaifungulia mlango ikitoka asubuhi na inaingia jioni. Maneno ya mama yangu mzazi, hiyo kuku ndio uwekezaji wake. Akigongwa na ukuta ya kitu, ataiweka kwenye mkono wake akipeleka sokoni, kwa sababu huo ndio utajiri wake. Wewe unaweza muona kwamba huyu mtu amezubaa. Utajiri wake ndio hiyo kuku. Wakati ambapo amelemewa kabisa, ana mbele nyuma, anaiweka tu ndani ya kwapa, anatoka na kuku wake asubuhi siku ya soko, na hawezi toka sokoni bila kuuza hiyo kuku. Maneno aliyozungumza. Usichelewe kuwekeza iwapo uko na nafasi ya kuwekeza. Usisubirie uzee ndio uweze kuwekeza. Ekeza sasa, wakati ambapo ukiona mtu namna hii, hata wengine wamewekeza kwa vitu ambavyo havina mbele nyuma. Usisubiri, usione kwamba ni watu wapumbavu. Namba 11, kuwa na visingizio. Watu wengi maskini wanapenda sana kusingizia vitu. Watu wengi maskini wana visingizio. Sina mtaji, sina muda, sina elimu. Hey, unajua ningekuwa na elimu ningefanya. Sasa sina elimu, sina mtaji, ningekuwa na mtaji ningefanya. Sina muda, ningekuwa na muda ningefanya. Sioni pa kuanzia, mahali pa kuanzia ndio shida. Lakini niko na idea niko nazo nyingi sana. Mahali pa kuanzia, wewe anzia kwa mawe. Wewe tembea tu ukizunguka tu na mjua inawaka, watu wanakimbia kwenda kwa Wahindi, wewe tu kaa kwa mawe. Kaa tu kwa mawe, kaa kwa hiyo benchi. Wewe zubaa kwa benchi kama mtu mwenyewe ni mjinga, huelewi chochote. Panga mambo yako polepole, wacha kupiga nduru. Ati wewe sina muda. Panga mambo yako. Hata unajua vitu vingine vinaweza chukua hata mwaka mzima ukipangilia. Haina results, haionekani. Vitu vingine miaka miwili, mitatu. Yeah? Lakini afadhali kufanya kidogo kidogo kuliko mtu ambaye anasema nitafanya. Hakuna aliyeanza akiwa na kila kitu tayari. Hakuna. Hakuna aliyeanza sema ati niko na kila kitu sasa niko set kuanza. Siri ni kuanza na ulicho nacho pale ulipo. Pale ulipo, hapo tunaanzia. Hapo kwa magogo tu, anzia hapo kwa magogo. Na kidogo kidogo ulicho nacho utapata kwamba utatengeneza ukuta mkubwa sana. Napomalizia, kutokuwa na nidhamu ya fedha. Kiasi cha kipato hakina maana kama hakuna nidhamu. Epuka matumizi yasiyo ya lazima. Anza kutofautisha kati ya tamaa na hitaji. Watu wako na tamaa sana. Na sio hitaji. Kitu ambacho unaweza kuavoid wewe unabaki unakinunua. Kitu ambacho unaweza kuavoid unabaki unaweka pale pesa. Umaskini sio laana wala urithi wa kudumu, ni mfumo wa maisha. Wewe ni maskini, umekubali kuwa maskini, utakufa maskini. Sio kwamba tulirithi umaskini, sasa wewe tutabaki unaendeleza empire ya umaskini. You can break from the group.
Sema kwamba mimi siwezi kuwa maskini, watoto wangu hawezi kuwa maskini. Yaani unaanza kucreate environment ya utajiri katikati yao. Umaskini ni mfumo wa kudumu wa maisha. Ukiamua leo kubadilisha namna unavyotumia pesa zako, namna unavyojifunza, namna unavyowekeza, namna unavyosongea karibu na watu wenye maono, na namna unavyotafuta fursa, umaskini utabaki historia kwako. Utabaki historia. Wacha nimalizie hapo. Nimekuletea bao na chuma ndani, kwa sababu chuma lazima nikunoe, na nimekunoa. Ni jambo lipi ambalo linakusumbua kila wakati kufikia mafanikio au uwekezaji wako, msikilizaji? Niandikie kwenye barua pepe radiofortuneafrica@gmail.com. Wewe niandikie tu. Ningependa kujua, tusaidiane. Ya, ningependa kujua, tusaidiane. Ya, ningependa kujua, tusaidiane. Ya, mimi ningependa kusema tu hivyo kwa sababu wakati ambapo na kuimpact, na kuempower na kuinspire, I'm doing what we call a life coach. I'm a life coach now. I'm a coach now. I'm impacting you. I'm empowering you. I'm inspiring you. Sometimes I can rebuke you with the harsh tone. Sometimes I can encourage you. Sometimes I can correct you. Now I'm teaching you. I'm impacting you so that you can move out of your comfort zone. Ukaenda kufikiria. Wacha kukaa kila siku ukilala, ukiamka kazi ni mawazo. Anza kufanyia kazi mawazo ambao unafikiria. Na siku moja utakuja faulu, utakuja kunikumbuka siku moja. Na kwa noti hiyo mimi ningependa kusema, simama na kituo hiki. Tunahitaji transmitter na station transmitter link. Enda pale kwenye Google, tafuta Radio Fortune Africa, chukua hiyo Zeno hapa, fuatilia wewe kwa hapo kuna mahala ambapo unaweza donation. Tunahitaji transmitter, tunahitaji station transmitter link, tunahitaji kufika FM ili tuweze kuhubiri maneno haya, tuweze kutangaza habari hii, tuweze kufundisha habari hii kwa watu wengi sana. Paybill namba yetu ni 625 625, account number ni 012450 85217800 au till number ni 4561468 kupitia mitandao yote ya kurusha pesa. Tutendee haki. Ama ukiwa una PayPal account, search cantona.online254@gmail.com. Cantona.online254, hiyo ni email. Ya, na search na email tu cantona.online254@gmail.com. Weka pale mchango wako, tutaupokea ili tuende kununua transmitter na station transmitter link. Tuingie FM, watu wengi waweze kupokea habari hii, kwa sababu wewe umepokea, kwa sababu kuna vile tunagharimika kuona kwamba tuko hewani kwenye apps hizo. Tunagharimika kuona kwamba tuko hewani kwenye hizo apps ambazo namna unaangalia zinalipiwa. Ya, tunagharimika kuona kwamba tuko kwenye hewa kwa sababu ya mahitaji ya kimsingi. Vile vile tunahitaji kuingia FM ili wale wa FM pia waweze, na wewe unaweza kutusaidia tufike pale FM. Na wale wa FM pia watatusaidia kufanya mambo mengine, kwa sababu ni mtandao wa kusaidiana. Ya. Watu ni utu, na wewe ni mmoja wa watu ambao unaweza kuwa baraka kwetu sana. Nashukuru sana pote pale ulipo na kutakia kila laheri kwenye pilika pilika zako za maisha. Unapoamka baada ya kuomba, usikae kwenye kitanda kufikiria. Ondoka kwenda kutafuta, na ukipata anza kuwekeza. Una maono, maono hayo yafanyie kazi kuanzia leo. Naitwa Cantona Joseph, kwaheri.